إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. اللهم إنا نعوذ بك من البدع والضلالات، اللهم آمين. إخوة الأماجد، أولا أوصيكم ثم أوصي نفسي بتقوى الله سبحانه، ولقد فاز ونجا المتقون. طبتم وطاب ممشاكم وتبواتم من الجنة منزلا. أما خطبتنا الجمعة اليوم إن شاء الله تعالى سنوصي أنفسنا في العنوان بدعة الرقص في الإسلام. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salam kiongozi wa umma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu wa mchao Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, hutuba yetu ya Ijumaa ya leo tutakuwa katika maudhu muhimu ikizungumzia bid'a ya kucheza katika Uislamu, bid'a ya michezo ya kucheza ya kukatika viuno ndani ya Uislamu. Ndugu zangu katika iman, bid'a hii tutaizungumzia ikiwa imeambatana na bid'a ya Maulid An-Nabii sallallahu alayhi wasallam, lakini leo sisi hatutagusa sana kuhusiana na bid'a ya Maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye amezaliwa na kila mmoja wetu amezaliwa na kila mmoja lahu maulidun, kila mmoja na maulidi yake. Sasa kama kila mmoja na maulidi yake, vipi ayasherehekee hayo maulid? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimu hadhihi al-umma, mwalimu wa umati huu, akatufundisha. Yeye alipoulizwa, naraka takthiru sawm yaumul ithnain wal khamis, tunakuona unakithirisha kufunga siku ya Jumatatu na Alhamis. Jawabu alolitoa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, yaumul ithnain huwa yaumul ladhi wulidtu fi, siku ya Jumatatu ni siku nilozaliwa mimi. Bwana Mtume kaiadhimisha siku yake ya kuzaliwa kwa kufunga kila Jumatatu, lakini akasema wa yaumul khamis tu'radu al-a'mal ila Allah azza wa jalla, na siku ya Alhamisi matendo yanapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nami napenda matendo yangu yapelekwe nikiwa katika saumu. Ndugu zangu katika iman, hadhihi albid'a, bid'a hii ya kucheza na kurukaruka, yawezekana wakati mwingine wafanya michezo hii ndani ya nyumba ya Allah ambayo ni msikiti, na ikachanganyikana na dufu ndani yake, tena zikachezwa na wanaume. Awwalu man ahdatha hadhihi albid'a, wa mwanzo kuianzisha bid'a hii walikuwa ni hum Banu Ubaidi al-Qaddah, walikuwa ni ukoo wa Ubaidi al-Qaddah. Na ukoo huu alladhina yansibuna anfusahum bilfatimiyin, walijinasibisha wao kwamba ni Fatimiyya, ambayo Fatimiyuna hawa ni katika daula miongoni mwa duali zilizotawala ambayo pia vile vile ilitawala katika karne, ilishamiri zaidi kuanzia karne ya 4 mpaka karne ya 6 ya Hijiria. Lakini hawa hawakutosheka pale kujinasibisha na Fatimiyya peke yake. Wayantasibuna ila waladi Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, wakajinasibisha kwa mtoto wa Ali ibn Abi Talib, radhi za Allah ziwe juu yake. Wa fil haqiqa hum muassisina lidawlati lida'wati albatiniya, kiuhakika hawa walianzisha manhaji hii ya michezo na kurukaruka na kupiga dufu kwa wanaume. Hawa ndio wameanzisha dawa iliyokuwa inaitwa Batinia, na dawa tu Batinia imeanza kuchipuka pale karne ya pili ya Hijiria. Mtume shakufa siku nyingi, maswahaba wamekufa siku nyingi, matabe wamekufa siku nyingi, kwa maana ya kwamba kuanza kwa karne ya pili maana yake imeanza kwa miaka ya 200 na ikashamiri zaidi miaka ya 400 ambayo ni karne ya 4 ya Hijiria, ndiyo yakadhihiri madhahibu haya ya Albatinia. Naye wahumu Shia, hawa ni mashia asili yake, humu Shia. Fajadduhum huwa Ibn Diswan almaarufu bilqaddah, babu yao alikuwa ni Ibn Diswan ambaye alifahamika kwa jina la Qaddahun, aqbahu nas, ni katika watu waliokuwa ni wabaya mno. Lakini yeye mwenyewe hakutosheka pale. Wakana maula li Jaafar ibn Muhammad as-Sadiq, yeye alikuwa ni katika vijakazi wa Jaafar ibn Muhammad as-Sadiq. Na wakana min al-ahwazi wa ahadu muasisi madhahib al-batiniya, ndio wa kwanza kuianzisha madhhabu ya batinia. Wadhalika bil-Iraq, alianzisha madhehebu hii akiwa katika mji wa Iraq, lakini alihama kwa kushirikiana na makaramita al-Khurmutiyina, wakaenda kuanzisha daula nyingine au muasasa mwingine katika mji wa Kufa. Wakaanzisha harakati hizo na wakishirikiana pia vile vile kwa kujinasibisha wao wakijiita thumma ra'ala ila al-maghribi wantasaba fi tilka an-na'iya ila Aqil ibn Abi Talib, wakajinasibisha kwa Aqili mtoto wa Abi Talib au Ali ibn Abi Talib mtoto wa Abi Talib ambaye ni kaka yake na Ali ibn Abi Talib, ni kaka yake na Jaafar ibn Abi Talib. Wakajinasibisha na kundi hilo. Wazama annahu min nasabi, akadai yeye ni katika nasaba ya Aqili ibn Abi Talib ambaye ni kaka yake na Ali ibn Abi Talib au kaka yake na Jaafar ibn Abi Talib. Wakajinasibisha kwenye malengo hayo. Falamma dakhala fi da'watihi, alipoingia kwenye dawa yake sasa, wakaingia pia watu wengi. Wa qaumun min khulati rafidha, wakaingia watu wengi ambao walikuwa ni marafidha, mashia, walikuwa ni mashia. Iddaa annahu min waladi Muhammadi ibn Ismail ibn Jaafar as-Sadiq, akadai kwamba yeye ni katika watoto wa Muhammadi ibn Ismail ibn Jaafar as-Sadiqi, ambayo wakajiita wao kwamba ni Ismailiyina, hum Shia Ismailiya, ni mashia wa Ismailiya, mashia wa Ismailia. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunapozungumza mambo haya, maana yake muasisu hadhihi almadhhaba, alianzisha madhehebu haya ni Shia. Wa kullu man yantasibu bihaulai huwa Shia, na kila anayejinasibisha na watu hao na yeye pia ni Shia. Aba dhalika au kabila dhalika, awe amekubali au amekataa. Kama sio mshia, ana chembe za ushia. Na ndio huu mlango ambao mashia wanaupitia leo hii. Mashia wanapitia mlango huu, wanawakuta watu kwenye maulidi, kwenye michezo yao, wanajinasibisha na wao, wanarukaruka pamoja, wanacheza pamoja, kisha baada ya hapo wanatoka na kundi la watu. Hawezi akamtoa mtu katika ahlu sunnata wal jamaa akampeleka katika ushia. Kwa hiyo haulai aqrabu nasi ila shia, hawa ni watu wa karibu na ushia. Kaannahuma akhawani shaqiqani, kama vile ni makaka wawili wadugu. Lakini pia sio tu kukomea hapo, watu hawa walianzisha hii madhhab ya raqs, madhhabu ya kurukaruka, lakini na kucheza na kufanya michezo.
Faman yaba dhalika, atakayekataa hili basi fahuwa la ya'lamu aslu haula'i man hum, hajui asili ya watu hawa ni akina nani, hajui. Waqad idda'a bighairi ilmin, na amedai pasina elimu, na Allah anatuambia wala taqif ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Usisimamie katika jambo ambalo huna elimu nalo. Hakika ya masikio, macho na ulimi vyote ni vyenye kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vyote hivi ni vyenye kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qawluhu ta'ala illa man shahida bilhaqqi wa hum ya'lamun, isipokuwa yule atakayewashuhudia watu wao kwa haki ili hali wenye kufahamu. Lidhan faqad suila Sheikhul Islam, aliulizwa Sheikhul Islam Hafidh al-Asr Abu al-Fadli Ahmad ibn Hajar al-Asqalani. Ahmad ibn Hajar al-Asqalani aliulizwa rahimahullahu ta'ala anna amali al-maulidi, juu ya jambo zima la maulidi na wale wanaofanya maulid na wakacheza katika maulidi. Faajaba biikhtisari, alijibu kwa ufupi akasema hivi: aslu amalu al-maulid bid'atun, asili ya maulidi ni bid'a. Lam tunqal an ahadin min as-salaf, haikuwahi kunukuliwa kwa yoyote katika wema walotangulia. Min alquruni thalatha, kupitia zile karne zote tatu. Walakinaha ma'a dhalika, lakini pamoja na hivyo, qad ishtamalat ala mahasini wa dhiddiha, ndani ya maulidi yamepatikana mazuri na yamepatikana mabaya. Amma alladhi ishtamala ala mahasini, ama yale yaliyoenea katika mahasini, mazuri yaliyopatikana kwenye maulidi ni yale yalokuja katika Sahihain, katika Sahih Bukhari na Muslim, pale alipoulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qadima al-Madina, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika katika mji wa Madina. Fawajada al-yahudi yasumuna yauma Ashura, aliwakuta Mayahudi wanafunga siku ya Ashura. Fasalahum faqalu, akawauliza wakasema huwa yaumu aghraqa Allahu fihi Fir'aun wa naja Allahu fihi Musa alayhi salatu wassalam, ni siku ambayo Allah alimuangamiza Firaun na akamuokoa Musa. Fanahnu nasumu ta'dhiman lahu, sisi tunafunga kwa ajili ya kuadhimisha siku hii. Kwa hiyo miongoni mwa mazuri ya maulid ni kufunga ile siku alozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, ta'dhiman hadha al-yawm, kwa ajili ya kuiadhimisha siku hii, sio kupika wali, sio kupika pilau, sio kuchinja ng'ombe, wala sio kurukaruka na kucheza. Kwa sababu mtu akiwa amefunga, man lam yada qawla zur wal jahl wal amalu bihi falaysa lillahi hajatan fi an yada ta'amahu wa sharaba. Mtu aliyefunga asiyeacha kauli za upuuzi, mambo ya kizushi, kutukana na kuzungumza mambo yasiyefaa na kurukaruka na kucheza ovyo, ili hali amefunga, hana haja mtu huyu kuacha chakula chake wala kinywaji chake. Kwa hiyo maulidi iliye sahihi ni ile ya kufunga kila Jumatatu na Alhamisi. Jumatatu tunafunga kwa sababu ni maulid, wulida fihi Nabii sallallahu alaihi wasallam, na Alhamisi tunafunga kwa sababu ni siku ambayo matendo yanapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nasi tunafunga kwa ajili hiyo. Lidhan fasakinatu walwiqar, utulivu na unyenyekevu tunapoenda kwenye ibada, shi'aru almuslimi fi jami'i umuri dinihi wa dunya. Hii ndiyo alama ya Muislamu katika jumla ya mambo yake yote ya dini na katika jumla ya mambo yake yote ya duniani. Hii ndiyo alama ya Muislamu, unyenyekevu na utulivu katika mambo yote ya kidunia na ya kiakhera, ya kiibada na ya kidunia. Fahuwa indama yasma'u aliqamati lis-salah, hata sheria bado inatuambia hata mtu akisikia swala inakimiwa, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salat, hayya ala al-falah, qad qamati salatu, qad qamati salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Wakati anaiendea ile swala, sheria inatuambia aende kwa taratibu, asikimbie. Sheria inatuambia usikimbie, hata kama swala imekimiwa bado huko mbali, usikimbie. Usije ukakimbia. Hii ndio inaitwa ni sakinatu wal qira wa madha wal wiqar.
Bidhahabi ilaiha bisakinati walwiqar. Fa an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala an anna nabi an nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake amesema kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha sami'tumul iqama, mkisikia swala inakimiwa, famshu ila salati wa alaykum bisakinati walwiqar, nendeni katika swala mkiwa mmetulizana, mmenyenyekea na ni wanyenyekevu watulivu. Nendeni kwa unyenyekevu na kwa utulivu. Je, ukipitwa? Akasema wala tasra'u, wala msije mkaikimbilia swala hata kama imekimiwa. Akasema fama adraktum fasallu, kile mlichokikuta ndio mnamalizia mkiswali. Lakini akasema wama fatakum faatimmu, na kilichokupiteni kikamilisheni baada ya salamu ya imamu. Kilichokupiteni kamilisheni baada ya salamu ya imamu. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Lakini pia hadithi nyingine aliyoipokea Abdullah ibn Abbas tarjumanul Quran, annahu dafa'a ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam yawma Arafa, alitoka na Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Arafa. Fasami'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam wara'ahu jazaran shadidan, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasikia nyuma yake kupigiza pigiza miguu, sauti za vilio ni kali za miguu, wa dharban wa sautan lilibil, lakini pia akasikia mapigo na sauti za ngamia wakiwa wanaenda spidi sana. Fa ashara bisautihi ilayhim, Bwana Mtume akawaashiria kwa mjeledi wake au kwa fimbo yake, akawaashiria as-sakina walwiqar, as-sakina walwiqar, kwa maana ya kwamba akawaashiria nini? Waqala lahum ayuha nnas alaykum bis-sakina, akawaambia tulizaneni, ibada haifanywi kwa fujo namna hii. Alaikum bisakina, tulizaneni, nendeni kwa utulivu na unyenyekevu. Dalili zote hizi zinatuonyesha kwamba ibada unapokuwa unaifanya uwe na unyenyekevu, uwe na utulivu. Kama wewe mwanaume wakatika viuno, wachezesha na mabega, alafu unasema unafanya ibada ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, ayu salata hadhihi, hii ni swala gani? Hii ni swala gani katika Uislamu? Na ni Uislamu upi umekuja na swala ya namna hii? Watu waimbe, wapige ngoma, wacheze, wakatike viuno, mpaka wengine wanaruka sarakasi. Hii ni swala, hii ni swala gani? Imepatikana kwenye dini ipi? Wama dhalika asluhu alqaramita walbatiniya walfatimiyya walismailiyya, haulai kulluhum humu shia, hawa wote ni mashia ndo walioanzisha dawa hii. Hawa wote ni mashia walioanzisha dawa hii. Bwana Mtume aliulizwa, kaifa nusalli alaik, vipi tutakuswalia? Alizibuje Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Hii ndiyo salatu nabii ambayo ndio imeitwa salatu Ibrahimiyya. Hii ndiyo swala ya nabii na ndiyo swala iliyoitwa ni swala ya Ibrahimiyya. Ayu salatu ma'a raqs, ni ipi swala pamoja na kukatika viuno na kuchezesha mabega na vichwa? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewaruhusu wanawake kupiga dufu siku ya Idi mbili, Idi al-Adha na Idi al-Fitri. Wanawake wapige dufu wakiwa ni wao wenyewe siku za Idi mbili, Idi kubwa na Idi ndogo, wakiwa hawajachanganyikana na mwanaume yoyote wala kusikika wala kuonekane, wakae faragha wapige. Ibnul Qayyim katika kuyazungumza haya akasema Bwana Mtume ameruhusu wanawake kupiga dufu, lakini hajaruhusu wanawake kucheza. Hapa tunazungumza upande wa wanawake, achana na wewe libaba mwenye ndevu. Bwana Mtume ameruhusu wanawake kupiga dufu, hajawaruhusu wacheze. Ibnul Qayyim azungumza maneno haya, kisha akasema inkana la budda, ikiwa hapana budi mwanaume yule mwanamke anapopiga dufu akanogewa na ile dufu na ule wimbo, akasema farras, basi atikise kichwa chake, apeleke rafdhatan wa khafdhatan, apeleke juu na chini, kichwa peke yake, au kulia na kushoto, yumnatan wa yusratan, kulia na kushoto, ikiwa hapana budi. Sio ajifunge nguo kiunoni aanze kuzungusha kiuno.
Huyu ni mwanamke na amekatazwa mbele ya wanawake wenzake. Fama balu anta sahibu lihya, vipi wewe mwenye ndevu, tena wakati mwingine zina mvi, alafu wakatika mbele ya wanaume wenzako, alafu ndo unasema unamswalia Mtume? Hii ni swala ya wapi kama hufanyi uchawi kwenye dini wewe? Hii ni swala gani kama sio uchawi kwenye dini? Kama sio usanii kwenye dini, imetoka wapi swala ya namna hii? Aina akhadhna hadha wa ayu nabiyun jaa bihadha alfi'l, na ni nabii yupi amekuja kwa matendo haya? Tafuteni kwenye vitabu, someni, kama mtakuta kuna nabii amekuja na vitu kama hivi. Lakini pia ndugu zangu katika iman, wa indama yaqra almuslim alquranul karim, na hata muislamu pale anaposoma Qur'ani tukufu, fa innahu la yatamayalu wala yahtazu inda qiraati. Mpaka sheria wakatuambia baadhi ya wanawachuoni, achana tu na kule kuimba na kupiga dufu na kurukaruka. Hata mtu anapoisoma Qur'ani akaambiwa asiwe anamili kulia na kushoto au juu na chini wakati anasoma Qur'ani, akae atulie, akae atulie kwenye kuisoma tu Qur'an. Qala al-Allama Bakar ibn Abdullah Abu Zaid, Allama Bakar ibn Abdullah Abu Zaid anasema ishtaddat kalimatu al-ulama al-Andalus fi nakiri ala tamayuli wal ihtizazi wataharruki inda qira'ati al-Qur'an. Wanawachuoni wa Andalus wamekemea vikali kwa yule mtu anapoisoma Qur'ani akawa anamili kulia na kushoto au anaenda juu na chini kwa pale anapokuwa anaisoma Qur'an, wakakemea vikali, akawa anatikisa kichwa chake, wamekemea vikali na kutaharaki pia vile vile, wakakemea wanawachuoni wa Andalus. Wakasema wa annaha bid'atu yahudiyya, wakasema hii ni bid'a ya Kiyahudi, wakasema hii ni bid'a ya Kiyahudi. Walam yakun shay'un min dhalika ma'thuran inda salih salaf hadhihi al-umma, hili halikupokelewa kwa masalafi wa umma huu, wote walotangulia hawakupokea jambo kama hili. Kwenye Qur'ani tu tumekatazwa kufanya haya. Je, wewe kucheza, kupiga ngoma na ukacheza na ukarukaruka na ukaimba mpaka mabarabarani wakacheza zefe wakacheza. Lakini pia qala Sheikh Ibn Abdussalam, Sheikh Ibn Abdussalam akasema ar-raqs wat-tasfiq la yaf'aluha aqilun wala yasdurani min aqilin fadilin. Akasema kurukaruka na kupiga makofi na vigelegele hawezi akayafanya mtu mwenye akili, hawezi kayafanya mwenye akili. Sio mimi nasema, hawa ni wanawachuoni. Hawezi akayafanya mtu mwenye akili, na wala hayawezi kutokea min aqilin fadil, kwa mtu mwenye akili na mtu aliye mbora. Wewe mwenye akili, mwenye familia, unarukaruka, unacheza, unakatika mbele ya watoto wako, na wewe ni mwanaume, unatuonyesha nini? Ina maana hapo, ina maana akili imekuhama. Kama tutakapokuja kuona sheitani amekukalia katika maeneo yapi, tutaelezwa pia na wanawachuoni. Akasema laqad labisa ash-shaytana ala tawaifi minan nas, sheitani amewavaa makundi ya watu. Fazayyana lahumur raqs, akawapambia kurukaruka na kucheza. Minhum sufia, miongoni mwao ni masufi. Qala al-Hafidh Ibn al-Jawzi rahimahullah, Hafidh Ibn al-Jawzi akasema at-tasawufu tariqatun kana ibtida'uha zuhudi al-kulli. Hawa masufi mwanzo walianza walikuwa ni watu wa zuhudi, wacha Mungu kisawasawa, mwanzo ndo walianzia kule. Thumma taraqqasa, kisha wakaanza kurukaruka na kuimba na kucheza. Fatamayalna fi samai waraqs, wakawa wanasikiliza zile nyimbo na kurukaruka na kucheza, mpaka wengine wakawa kama vile vichaa, anapandisha mdadi kwenye kurukaruka kwake na kucheza kwake, anakuwa amejitoa ufahamu. Wakayafanya haya, wakatoka kwenye ile zuhudi ya mwanzo, wakawa hawa ni wasanii fulani. Yaqulu Sheikh Muqbil al-Hadi al-Wadi'i rahimahullah, Muqbil al-Hadi al-Wadi'i akasema waraqsu fil masajidi Laisa bimashru', na kurukaruka misikitini siyo sheria. Dharbu dufu fil masajidi laisa bimashru', kupiga ngoma misikitini siyo sheria pia. Kurukaruka misikitini siyo sheria, kupiga ngoma misikitini siyo sheria. Asema wa ana qad raaitu shakhsan fil masjidi wa huwa yarqus, na mimi nimemuona mtu mmoja yuko msikitini akicheza na kurukaruka. Walaisat bisharia, ili hali siyo sheria. Na tulipomkataza akasema niko kwenye ibada. Fasalnahu ma hadhihi alibada alladhi lam yati bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, tukamuuliza ni ibada ipi hii ambayo hajaja nayo bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasakata, akanyamaza, hana hoja katika hilo. Lakini pia qala al-Imam al-Hanbali, Imam al-Hanbali akasema inna ta'ifatan man ittakhadhu ar-raqsi wal-la'bi dinan, kundi la wale watu walofanya kurukaruka na kucheza ni dini, waatakaduhu tadayunan, wakaitakidi ndio kuifanya dini, wa khalatu al-ibada bil-la'bi, wakachanganya ibada na michezo. Asema iftarau ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun, wamemzushia Allah uongo ili hali wanajua huu ni uongo. Wakamzushia Allah uongo kwamba Allah pia anakatikiwa kiuno, Allah pia achezewa, atingishiwa mabega. Iftarau ala Allahi alkadhiba, wamemzushia Allah subhanahu wa ta'ala uongo. Wa'lamu anna sani'uhum hadha, tambua kwamba matendo yao haya wanaoyatenda qad ishtamala ala jumlatin min alqabaih, yameenewa na machafu mengi sana. Udu rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wa kafa, thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i al-mustafa wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, uswikum maratan thaniya thumma uswi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Nikuhusieni kwa mara ya pili, kisha nihusie nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala qad faza wa najal muttaqun, wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, masala ya maulidun nabii sallallahu alaihi wasallam, ma anna mubtadaiha shia, masala ya kuadhimisha maulidi ya mtume kama yanavyoadhimishwa, licha ya kwamba muanzilishi ni mshia, lakini leo hii yanazingatiwa na ulimwengu, lakini leo hii hata yanazingatiwa na taifa, mpaka inafika mahala tunapata siku maalum ya mapumziko ya kutoenda kwenye majukumu yetu kwa ajili ya kuadhimisha maulidi ya kitaifa. Hata mashuleni watoto hawaendi kupata taaluma. Kwa hiyo hili sio suala la kuzungumzwa leo na mtu mmoja mmoja, hili limekuwa ni janga la taifa. Tunasema ni janga. Kwa nini tunasema ni janga la taifa? Kwa sababu ni ugonjwa tulioingiziwa kwenye akili zetu. Yatakararu fi kulli sana, lenye kujirudia rudia katika kila mwaka, ili hali sisi tunatambua katika kila mwaka tunapata sherehe mbili, Eidul Akbar wa Eidul Alfitri, ni idi kubwa na idi ndogo. Basi hizi ndio zimesemwa kwamba yaudani na sumiyat ida liannaha taud, zimeitwa ni idi kwa sababu zinajirudia. Hasa na maulidi leo inajirudia, maana yake kwamba imekuwa ni Eid, Eidul Muslimin, Eidu thalithu hadhi, hii ni idi ya tatu. Hii ni idi ya tatu ambaye mtume hajaifanya, maswahaba hawajaifanya, matabi hawajaifanya, mpaka matabi tabi'in, mpaka aimmatul arba'a hawajayafanya. Hawajayafanya haya. Hii imekuwa pia ni miongoni mwa idi za Waislamu, na wakapata ijaza kwenye majukumu yao. Watu hawaendi kazini, wanakula idi ya Waislamu. Hii ni idi. Iftarau ala Allahi alkadhiba wa hum ya'lamun, wamezusha uongo mbele ya Allah ili hali wanafahamu. Leo sisi hatuzungumzii uharamu wa haya mambo, tunazungumzia uharamu wa raksi, wa kucheza miziki kwenye maulid na kupiga dufu. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo yanayopelekea katika kupiga dufu tukasema adamil murua, ni mtu kukosa ile heshima na hadhi. Unaondosha murua, unaanza kurukaruka mbele ya wenzako. Umekosa heshima na hadhi mpaka unaanza kurukaruka mbele ya wenzako, unatingisha viuno vyako mbele ya viungo vyako mbele ya wenzako. Watashabuhu bin nisa'i waswibian, na ni kujifananisha na wanawake na kujifananisha na watoto wadogo. Wa minha tashabuhu bil bahaim, miongoni mwao ni kujifananisha na wanyama.
Kalqirdata, kama vile nyani, lakini pia mpaka na wadudu kadhubab, kama vile nzi. Wa minha tashabbuhu bin nasara, na miongoni mwao ni kujifananisha na manaswara. Maneno haya la aqulu ala afidati, siyasemi haya kupitia kinywa changu, bal qalahumul ulama, haya ni maneno ya wanawachuoni. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akasema ittikhadhi darbi duffi wal ghina, kupiga ngoma na kucheza, waraqsi na kuimba na kucheza, kufanya hii kuwa ni ibadatan, kuwa ni ibada, huwa min albid'i allati lam yaf'aluha salafi lumma, hii ni bid'a ambaye haijafanywa na umma wema waliotangulia. Wa fi asrina hadha, na katika zama zetu hizi sasa, akasema swada shaitanu shirakuhu ba'dhuhum alba'dhu almuslimina min arrijali wan nisa. Kwenye zama hizi sheitani akawawinda watu wale washirika wake wanaume na wanawake. Sheitani kawaingiza kwenye jopo hili wanaume na wanawake, akawaingiza wote ndani. Faswaru yarkusuna, wakaanza kurukaruka na kucheza. Baada an zayyana lahum shaitanu dhalika, baada ya sheitani kuwapambia hilo. Qala al-Allama Ibn al-Qayyim, Allama Ibn al-Qayyim akasema harakatu raqs, ile haraka ya kurukaruka na kucheza, akasema sababuha, sababu yenyewe ilopelekea watu wakafanya hivyo mpaka wakatokwa na akili wakaanza kurukaruka, sababu yake ni nini? Akasema istikhfafu ash-shaytani li ahadihim, ni pale sheitani kujificha kwenye kiwiliwili cha mmoja wao, sheitani kuingia kwenye kiwiliwili cha mmoja wao, warukubihi ala katifaihi, akampanda kwenye mabega yake, yani mabega ya sheitani yakawa baina ya mabega yake, lakini pia wadafihi birijilaihi ala sadrihi, na miguu ya sheitani ikawa baina ya miguu yake na kifua cha sheitani kikawa baina ya kifua chake. Maanake sheitani amemvaa huyu mtu kikamilifu. Wa kullama daqqa, na kila pale anapokanyaga sheitani kwenye kiwiliwili chake, sheitani anaporukaruka kwenye kiwiliwili chake, birijilaihi waraqasa ala sadrihi, kwa miguu yake na akawa ametingisha kifua chake, raqaswa huwa kadhalika kama yarqusu shaitanu bidakhili, na yeye mwenyewe anarukaruka kama anavyorukaruka sheitani ndani ya mwili wake. Kwa hiyo mtu anapofanya hivi, huyu mtu amevaliwa na sheitani, hakuna tofauti na yule ambaye ameshaingiwa na mas. La yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaitanu min almas, hawasimami isipokuwa kama anawasimama yule aliyevaliwa na sheitani kutokana na masi. Ama mtu akili zake zilizotimia za kawaida hawezi akayafanya haya hata mara moja. Kwanza ukimwambia fanya, anakwambia hii ni ibada ya aina gani ya kurukaruka? Hii inapatikana kwenye msaafu upi? Maanake hata Mtume hajaifundisha hii. Kwa mtu yoyote mwenye akili timamu. Lakini baada ya kuvaliwa na sheitani watu wakayafanya haya, sheitani akirukaruka kwenye mwili wake akadundadunda, na mwenyewe anarukaruka anadunda pia vile vile. La yaqumu illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaitanu min almas. Ndugu zangu katika imani, nikuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tufuate sheria ya ibada. Allah ametuelekeza nini? Bwana Mtume katuelekeza nini katika masala ya ibadat? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wafiqna ila alhaqqi wa ila tariqil mustaqim. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al ahya'u minhum wal amwat. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. اللهم أرض عن الخلفاء الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة رضوان الله تعالى عليهم. سبحانك اللهم ربك رب العزة عما يصفون والحمد لله رب العالمين.